Sadakta, karibu tena mtazamaji, wiki kuu na makuu yake. Moja ni ukaidi wa Gilbert Masengeli aliyekosana na mahakama kwa kupuuza mwaliko wao mara 7. Pili ni mgomo wa wahadhiri wa vyuo vikuu vya umma 35 nchini ulianza jana Alhamisi. Tatu ni hatimaye Douglas Kanja aanza hatamu ya kuwa inspekta mkuu wa polisi wa 5 nchini. Mtangulizi wake Japheth Koome alijiuzulu Agosti baada ya joto la maandamano ya Gen Z. Lakini nne na kuu zaidi leo ni kwamba baadhi ya viongozi wa Mlima Kenya wamkataa naibu rais Rigathi Gachagua, wanamtaka Profesa Kithure Kindiki. Tutajadili hili kwa kina. Nina wahariri mahiri walio na tajriba tajiri. Ni Steve Musamali wa Taifa Leo, Janet Chapia dawati la Kiingereza NTV, Sylvester Mukele ambaye ni naibu mhariri mkuu wa Taifa Leo na ripota mwandamizi wa masala ya siasa Ibrahim Karanja. Changia mubashara kupitia simu 0719 038 343 ama 0719 038 317. Naitwa Lofty Matambo, nahodha wako. Mduara unaanza sasa.
Why are we now today being called here to be told that for our MC, for the welfare of the MCAs to be taken care of, we must go through Professor Kindiki Kithure? Ni njama ya mbali ya kukuja kuundermine Deputy President, and we as the MCAs and leaders hapa mashinani, hiyo hatutakubali. We are behind the Deputy President.
Na sisi kama watu wa Kirinyaga, sisi tunapenda Rigathi Gachagua, na hii mchezo tuko nayo hiyo tusahau. Kithure Kindiki deal na zile mashida tuko nazo za insecurity.
Haya, bila shaka huo ndo ufunguzi wa kilichojiri wiki hii. Kwa muktadha tu, hawa ni wawakilishi wadi kutoka eneo la Mlimani. Hapo walikuwa wamekutana Murang'a pale zaidi ya 300, na wengi wakisema kwamba tulifikaje hapa? Tumeambiwa tunakuja kujadili maendeleo, lakini kumbe tumekuja kuambiwa tuunge mkono Profesa Kithure Kindiki. Lakini katika makuu manne yale, kabla kuingia na kuzama pale, labda tuanze nawe mkono wangu wa kuke, ukipenda kushoto, Janet Chapia, unaona ni lipi kwako ni kuu zaidi kati ya yale manne ambayo tumeyagusia?
Kwangu lililokuu zaidi ni ile sarakasi kati ya aliyekuwa kaimu wa Inspector Jenerali Gilbert Masengeli na mahakama, ambapo alitakiwa kufika mahakamani akapuuza, lakini ilipofika Jumatatu akatoa amri ya kuwaita wale walinzi wa Jaji Lawrence Mugambi. Kwangu mimi hilo lilikuwa jambo la kutiliwa shaka sana, na tukamwona Jaji Mkuu Martha Koome kwa niaba ya JSC akizungumza, na vile vile wanachama wa LSK wakajitokeza kupinga hatua hiyo. Kwangu mimi hiyo ni taarifa kuu ya wiki hii.
Tutapiga kura tuone ni lipi litakuwa kuu, alafu tujadili hilo. Kuu lako lilikuwa gani wiki hii, Mkele?
Namuunga mkono dada Janet kwamba kwa kweli
Naam, endelea, endelea Mkele.
kaimu Inspector Jenerali mkuu anakiuka mahakama, ambao ni mwenendo mbaya sana, kiasi kwamba ingekuwa labda katika nchi za nje zilizoendelea kama Marekani kwa mfano, labda angekuwa amejiuzulu tayari.
Kwa hivyo kwako hilo ndo kuu.
Ila bado mbali na hilo, siasa pia ni chakula kitamu sana hapa Kenya, na nahisi kwamba kinachoendelea katika Mlima Kenya ni jambo kubwa linalofaa kuzingatiwa ama kuangaziwa na vyombo vya habari.
Aha, bila shaka lake pia kuu anasema ni lile lile. Ametaja mlima, ametaja Masengeli, kwa hivyo kura yako imeharibika. Naam. Ibra.
Ukiukaji wa Masengeli hauwezi ukapuuzwa.
Ehe. Naam.
Kwamba yeye ni afisa wa polisi, idara ambayo inastahili kuhakikisha kwamba sheria zinafuatwa, na yeye mwenyewe wakati huo akiwa kama kaimu mkuu wa polisi alihusika katika kukiuka ama kuidhalilisha mahakama. Ni swala ambalo sio tu wiki hii, bali ni swala ambalo litazungumziwa kwa miezi zijazo na miaka ijayo. Maanake ikumbuke kwamba Masengeli si wa kwanza kukiuka ama kuidhalilisha mahakama. Kinoti aliwahi kuhukumiwa na pia hakukamatwa na yeyote. Kwa hiyo wanachokifanya wao inaonyesha kwamba tuko katika taifa la sheria upande mbili, sheria la wanyonge, sheria ya wanyonge na sheria ya watu ambao hawawezi kuguswa. Kwa hiyo ni kikubwa, na ni kikubwa sio tu Kenya, Bali pia ulimwenguni kote.
Katika rubaa za kimataifa, au sio? Steve, kwako?
Mimi huwa napenda kutafuna siasa. Kwa hivyo nilifuatilia kwa makini sana matukio ambayo yamekuwa yakiendelea katika Mlima Kenya.
Naam.
Sarakasi ambazo wakati mwingine unapoangalia unafikiri kwamba ni kiini macho, lakini ni kweli. Kumekuwa na mengi ambayo yamekuwa yakifanyika mlimani na labda baadaye tukipata muda tutazamia kwa kina zaidi. Lakini labda jingine ambalo haliko katika orodha yako ni kwamba nilifurahi kwamba hatimaye rais amesikia kilio cha wanafunzi na ameunda jopo la kufanya tathmini mpya ya mfumo wa ufadhili wa elimu ya juu.
Naam. Jopo la watu wangapi lakini?
Sasa hilo sasa ndilo linashangaza.
129.
Yeah.
Jopo kujadili kitu ambacho kilikuwepo, wenyewe wanasema kilikuwa kizuri. Kwa nini ukiharibu alafu unde jopo la watu 129 kukirekebisha?
Naam. La aha. Naam, naam, naam.
Kinaya hicho.
Kabisa.
Na hata mimi nina swali kuhusiana na jopo hilo. Tayari mfumo huu wa kuwalipia wanafunzi wa vyuo vikuu
Karo.
karo unaendelea.
Naam.
Sasa ni nini ambacho jopo hili litabadilisha?
Naam.
Kwa sasa hivi wanafunzi wameanza kurejea katika vyuo, kuna wale wanaanza kujisajili upya, wale wanajoin kama first years. Lakini sasa mfumo ushatolewa, jopo litafanya nini? Iwapo litapata kwamba mfumo huu una dosari, litafanyaje? Wale watoto
Watarejeshwa nyumbani.
watasaidiwa vipi? Na ilhali labda wengine washalipa, wengine wamefanya harambee, wengine wameuza mashamba, inakuwa vipi?
Shalipa karo.
Unasema ni sawa na kusuka mkeka huku unachomeka.
Yeah.
Patalala mtu hapo.
Hawezi, hawezi.
Na mtazamaji, hayo ndo makuu, lakini kwa maana kura yangu iko mlimani na jamini hapa tusiguse mlima. Lakini
Tayari mshagusa mlima.
We mwenyewe mlima, we mwenyewe aitwa
mimi mwenyewe mlima.
Wewe mwenyewe mlima.
mlima.
Kura yangu ya mlima, kura ya mlima, kura ya mlima. Naomba tujadili mlima, mwelekezi wetu Jackie. Twende kazi. Naam, labda tuanze nawe Bra. Taarifa ya kwanza kabisa kwamba kuna wabunge 48 kutoka mlimani wamejitokeza kusema wanamtaka Kindiki kama awe jogoo wa mlima na wala si Rigathi. Uliifanya wewe.
Naam.
Nakumbuka ilikuwa Alhamisi ya mduara uliopita.
Wiki iliyopita.
Baadaye taarifa zimekuja kuendelea na ilianza kama mzaha, Rigathi hapendwi, anapendwa. Sasa hivi leo kumetoka fununu kwamba huko Lamu kuna orodha ya sahihi za kutaka kumbandua Rigathi.
Naam.
Je, unaona kwa kimombo nikikopa msemo, mvua ilianza kumnyeshea wapi bwana Rigathi?
Mwanzo kabisa taarifa ya kwanza kabla ya hiyo ya pale Nyahururu ya wabunge 48 ilitoka Embu na wabunge 13, na nakumbuka msemaji wao alikuwa ni Geoffrey Ruku, wakati ambapo akisema sisi tumemteua ama tunapendekeza Kindiki kuwa msemaji wetu na kualika wale wenzao wa upande wa Mlima Kenya Magharibi kuunga mkono msimamo huo. Siku mbili baadaye tukaona kundi hilo la Mlima Kenya Magharibi kule Nyahururu, katika taarifa ambayo ilisomwa na mbunge mmoja kutoka kaunti ya Kiambu wakichukua hatua hiyo hiyo. Kisha ikafuata kwamba wawakilishi wadi kama ambavyo tulionyesha, na pia kukawa na wazee, kundi la wazee Njuri Ncheke, kuna wale wazee wa Embu.
Walikuwa wazee 2000 jana.
Naam. Kwa hiyo mvua ilianza kumnyeshea lini Rigathi? Kwa maoni yangu mwenyewe ni kwamba pale tarehe 19 mwezi Februari mwaka 2023 alipozungumza kule Kericho kuhusu serikali ya hisa, ndio wakati ambapo mvua ilianza kumnyeshea.
Naam.
Maanake wakati huo ndio pia wakati ambapo mazungumzo kuhusu mitego Ikulu ambayo alikuwa ameweka yalianza kujitokeza.
Amewekewa Raila.
Wakati huo huo wakatoka wakaelekea Nyandarua. Nakumbuka akizungumza kule Nyandarua kwa Kikuyu akiwaambia wakazi kwamba serikali ni ya hisa na mimi nitakuwa hapo wakati ambapo kuna uteuzi, wakati rais anachagua Chapia, achague Lofty na kisha kuna Kamau akichagua fulani. Kwa hiyo ikaonekana kana kwamba ako katika nafasi ya pili katika serikali, ile anaonekana kana kwamba anamuelekeza bosi wake atakavyofanya ama atakavyoongoza serikali yake. Baadhi ya wabunge wanasema kwamba mvua ilianza kumnyeshea, na hao ni wabunge, niseme tu ni wabunge ambao hawamuungi mkono yeye.
Naam.
Baadhi yao nimezungumza nao kabla ya kuja hapa. Sema mvua ilianza kumnyeshea Rigathi kwa kuwa alikuwa mbinafsi, kuanza kuonesha ubinafsi, lakini na uhakika kwamba wale ambao wanamuunga mkono hawakubaliani na hilo.
Wakati alianza kuonyesha ubinafsi.
Lakini kulingana na mimi, swala hili la mvua kuanza kumnyeshea ilikuwa ni Februari 19 alipoanzisha mazungumzo ya hisa, maanake ilionekana kana kwamba ni kutenganisha taifa, ilhali serikali inafaa kuwa serikali ya kuunganisha kila mtu.
Naam, umezungumza vizuri na huo muktadha na upenda, maana umeleta historia, lakini aliyekuwa mwakilishi mwanamke wa Laikipia Cate Waruguru alisema kwamba yeye hamlaumu Rigathi kama wanavyosema hawa, analaumu mafisi.
Sijui hawa mafisi ni akina nani, labda tukirudi tutapata kauli zake, lakini mimi huwa sipendi mtu kama anapigwa naumia, alaumiwe yeye mwenyewe. Tuwaangalie pia kina Profesa Kithure Kindiki ambaye alitaka kuwa naibu rais, kura zikatosha kwake nasikia, lakini kidogo ikapigwa tena ikaonekana huyu, hivyo ndio ilivyojitokeza. Kuna Raila Odinga pia ambaye anasemekana alifanya mambo yake, ameingia ndani. Watu wanasema sasa yeye ameruka mitego ndio amekuwa naibu rais. Tutarudi kuangalia pia hawa, lakini mwelekezi wangu anasema ni wakati wa kuchukua pumziko fupi kidogo. Piga simu, tukirudi tutachukua simu zako uchangie. Unaona nani anahusika katika mpasuko mlimani, nani atafaidi baada ya mpasuko huu? Usiondoke.
Wale wanaleta impeachment motion, wewe dadangu Muthoni, nilisikia hiyo siku nyingine ni wewe ulikuwa unazurura na karatasi ukitafuta signature ya kupeleka Rigathi nyumbani. Wewe Muthama, na kuangalia wewe ni ndugu yangu. Tungetaka kujua kama nyinyi ndio mnataka kuimpeach Rigathi. Mtu anataka kupiga ndugu yake mkubwa, tunapeleka nyumbani mapema. Si ni kweli?
Ni kauli yake Kate Waruguru hapa, yuko Lamu hapo akizungumza, anazungumza na Marubu Muthoni. Akimwambia wewe ndio unaongoza huu mchakato mzima, lakini alikuwa ameweka tathmini yake. Ibrahim Karanja, Janet, unasemaje?
Kwangu mimi naona kwamba mwenye masaibu huwezi mnyoshea mtu mmoja kidole kwamba yeye ndio mwenye matatizo haya yote. Umemtaja aliyekuwa waziri mkuu wa zamani Raila Odinga kwenye mchakato huu, umemtaja Rigathi mwenyewe, umemtaja na Kindiki.
Profesa Kithure Kindiki
Itakumbukwa kwamba wakati Rais Ruto alipokuwa akitafuta mgombea mwenza, kulikuwa na ubishi mkali ama ni ubishani mkali kati ya Kindiki na Rigathi, na kulikuwa na mambo mengi yaliyokuwa nyuma ya pazia katika labda kushawishi rais nichukue mimi ama mchukue yule.
yule
Na itakumbukwa mchakato huu ulichukua kama sijakosea zaidi ya siku moja, mpaka wanahabari walipiga kambi pale Karen, wakisubiri kuona nani.
wakalala pale wakinywa chai na mandazi ya mama uji.
Sasa nafikiri wakati ambapo Rigathi alipata kile kibali cha kuwa mgombea mwenza, ni kama kilimuonyesha ama kilimchochea kufikiri kwamba ana ushawishi mkubwa. Kwa lugha ya mama si tunasema unavimba kichwa.
Alivimba kichwa,
Sasa alivimba kichwa akajiona sasa hii ndio jogoo wa mlimani, na ana ushawishi, lakini pia Kindiki anatoka mlimani. Sasa wajua jogoo wawili ama ni fahali wawili hawakaizi.
fahali wawili
Mimi natumia jogoo manake wajua kule natoka.
hawezi kuwika mlima mmoja.
Ndo hapo sasa. Kwa hivyo Rigathi mwenyewe kama Ibrahim alivyosema alijiletea matatizo haya ye mwenyewe, na kumekuwa na tetesi kwamba amekuwa akihujumu mipango ya rais. Kuna mbunge mmoja ama ni kiongozi wa walio wengi bungeni amekuwa akisema kwamba mambo ambayo Rigathi alifaa kushughulikia kama majani chai, kahawa, maziwa, amekuwa kwa upande mwingine akiwanyanyasa wale wakulima na wale wafanyabiashara wadogo wadogo. Sasa mimi naona haya matatizo, baadhi ya matatizo ni yake mwenyewe ya kujitakia. Lakini kumbuka pia Kindiki ameona hapa kuna mwanya.
Naam.
Watu wanateta, watu wamekasirika. Na mimi nitafanya nini ili nikanyage nafasi hii na niweze kuinuka, niweze kuonekana katika ulingo huu wa kisiasa kama pia ambaye anaweza kuwa jogoo wa mlima. Naam.
Kwa hivyo Janet pia anasema aangaliwe mwenyewe. Kama alijitafutia matatizo basi ajitafute vizuri. Lakini Mkele, nilivyomuona Kate pale Lamu akizungumza, baadhi ya wabunge ambao wako upande wa Profesa Kithure Kindiki ama wanampinga Rigathi wanasema mambo ya saini za kumbandua sisi hatuyajui.
Naam.
Lakini wanasema ukitaka kumjua mwenye umbwa mpige mbwa. Kate ametumwa azungumze yale ama ni maneno yake? Maana wanasema mbona Rigathi mwenyewe hasemi, mbona hajitokezi kusema?
Naam, hapa lazima kuna mwenye mbwa mwenyewe hawezi kuzungumza kwa kweli. Lazima
Lakini mwenye umbwa hawezi bweka, ni umbwa abweke.
ni mbwa mwenyewe agongwe kwanza. Kwa hivyo Keta anavyosema, labda wanasema Waswahili kwamba lisemwalo lipo na kama alipo laja. Iwapo panasemekana kwamba kuna mpango wa kumtimua ama kumng'oa naibu wa rais, huenda upo, maanake dalili zote zinaashiria hilo. Tumeona wabunge 48 wakimpinga ambao ni zaidi ya asilimia 90 ya wabunge wote wa Mlima Kenya.
Kisha jana ama ni juzi tukaona kwamba madiwani 300 wamekusanyika na wengi wao wakakubali kwamba wana nia ya kumuunga Kithure Kindiki mkono badala ya Rigathi Gachagua.
Jana haswa Rigathi.
Kwa hivyo ukweli ni kwamba kuna ngoma inachezwa hapa na ngoma yenyewe labda haijafika kilele. Tunasubiri kwa hamu na gamu kuona kama kilele kitafika wakati upi. Naam.
Na kwa sababu haijafika kilele tunaendelea kucheza lele, maana mwanzo wa ngoma ni lele. Lakini Musamali, mimi nimetaja hawa watu wote hawa, lakini kuna mtu mmoja ambaye ni Rais William Ruto katika mchakato huu wa Raila, Profesa Rigathi mwenyewe na hawa wanaounga mkono. Rais hapa hajajitokeza kabisa kuonyesha kwamba anaufurahia mlima kuvunjika, lakini kuna hao ambao wanasema si tuko na rais lakini hatuko na Rigathi. Kwa nini uniunge mkono mimi lakini mke wangu humtaki, kwa mfano?
Nafikiri kwamba naomba nianze kwa kutaja kwamba William Ruto mbali na kwamba ni rais, ni mwanasiasa.
Naam.
Na kwa tathmini yangu, naomba mniruhusu niwachanganue kihulka. Rais William Ruto na Rigathi Gachagua kihulka wanakaribiana sana, wanafanana sana.
Aha.
Na katika siasa watu wanaokaribiana sana kihulka huwa wakae katika zizi moja.
Aha.
Huwa wote ni watu ambao wanaonekana kuwa kidogo ni wajanja kisiasa na pia wana misimamo mikali. Watu wa namna hiyo hawawezi kukaa pamoja. Kwa hivyo nafikiri kwamba kuna uwezekano mkubwa rais alimwangalia naibu wake na akaona kasi aliyokuwa anakuja kwayo, akaona huyu nisipofupisha kucha zake kwa kuzikata hapa, huyu kitaniramba. Kwa hivyo mlima akauangalia kwa makini, akatambua kwamba kuna viongozi ambao walikuwa wanaonyesha ari ya kutoa uongozi baadaye. Eneo la Kiambu tuna Kimani Ichung'wah, ukienda Murang'a tuna Ndindi Nyoro.
Naam.
Na akakumbuka kwamba katika harakati za kuteua naibu wake pia kuna Profesa Kindiki ambaye alipendwa na wabunge wengi tu. Basi nafikiri labda chini kwa chini, ama wanavyosema chini ya maji vijana, akaamua kuanza kuwasha moto mlimani na umeanza kuwaka vizuri.
Kuwaka vizuri. Naam. Naambiwa kuna kauli ya Bi Muthoni ambaye ndiye mwakilishi mwanamke kule Lamu ambaye anazungumzia hili swala, amejitetea. Tusikize anasema nini kabla kuchukua pumziko fupi.
When it comes to regional alignment and development, Mheshimiwa Ngogoyo, sisi kidogo tunasema hata kama hatugusi mlima na nyinyi msiguse bahari. Ama mnasema namna gani? It is very good to have the regional politics the Mount Kenya people are having. But we find ourselves in a position where we are unable to align with the politics of region where our interests, either development or economy, are not aligning.
Anajulikana kama Marubu Muthoni, mwakilishi mwanamke Lamu, anasema kama hamtaki tuguse mlima, msiguse bahari.
Mlima nanyi msiguse bahari.
Ni kauli fiche ile.
Ni kauli fiche, lakini Lofty, nataka nilete sote hapa kwa mambo mawili ambayo yalitajwa na yalikuwa yanafanana sana katika kila taarifa ambayo ilitolewa kwa wanahabari na wale wawakilishi wadi, wabunge wa Mlima Kenya Magharibi na pia wabunge wa Mlima Kenya Mashariki.
Naam.
Na kwa ufupi utachukua ni kana kwamba wamepuuza kulingana nao katika mawazo yao, Rigathi Gachagua hayupo. He does not exist.
Hawamtambui.
Hawamtambui. Manake wanasema hivi. Hii ni statement ya wale wawakilishi wadi na nitaisoma kwa Kiingereza kisha tuichambue.
Naam.
Sema, we take note of the ongoing political bickering in our region, which is largely informed by lack of leadership within Mount Kenya region. Kisha wanaendelea leadership that would ordinarily bring all the elected leaders and the people of this region together. Kisha wanaendelea kusema we have noted and appreciated the proposal. Kuna mahali wanazungumza kuhusu, yes, Mount Kenya region on the need to front a united and coordinated push for development and the current lack of a focal point to prioritize and track implementation. Iweje kwamba kuna mtu ambaye ameshikilia nyadhifa hii, ila kulingana na nyinyi mnasema hakuna mtu yeyote, kuna pengo hapa.
Hakuna mtu, kuna pengo, kuna mwanya.
Naam. Pili, kuhusu swala hili pengine nikitamatisha la kubanduliwa kwa Gachagua, ni swala ambalo mimi naliamini 50-50, kwamba huenda lipo huenda halipo. Tuliangalia kisiasa.
Inamfaidi nani sana mazungumzo kwamba Gachagua atabanduliwa?
Naam.
Kulingana na mimi, kwa ground inamfaidi Gachagua mwenyewe.
Aha.
Kwa hiyo wakati ambapo inaashiria kwamba anapigwa, atabanduliwa, yeye ndio atafaidika. Kwa hivyo huenda pia mjadala huo wa kubanduliwa kwa Gachagua uwe unatoka kutoka kwake na kambi yake tu, ili watu waje upande wake.
Huo umefadhiliwa na kambi yake. Naam.
Manake kawaida binadamu utakimbia kwa ule ambaye unahisi kwamba ananyanyaswa, alafu wabunge wawe upande huu, na ndio maana unaona wabunge hawa wanajitetea sana kwamba hakuna kitu kama hiyo, manake unajua kitaumana, wanategwa pia.
Naam. Huenda ikawa wanategwa pia wao. Aha.
Naam.
Naam, bila shaka ndio misimamo hiyo ya wahariri na uchanganuzi wa maripota waandamizi kama Ibrahim Karanja, au sio? Lakini pia huenda wabunge walio ndani ya kambi ya Rigathi wanasema jicho lililoona milima halishtuliwi na mabonde. Tunachukua pumziko fupi, lakini tukirudi simu zako zaidi na uchambuzi zaidi wa hili swala la mpasuko mlimani, nani anafaidi? Usiende mbali.
Hii ni wakati ya kazi. As far as I know, uchaguzi uliisha. Ama iko uchaguzi? The next election is 2027. Nyinyi watu ya Baricho mlinipatia kura tukiwa na rais. Vile governor amesema kila mtu afanye kazi yake na tupunguze siasa mingi ile imekuja hapa kwetu kwa mlima. Nikiangalia maeneo mengine yote hakuna shida, kumenyamaza. Mambo yote iko hapa kwetu.
Mkele, Ibra anasema huenda Rigathi na waenjoy.
Naam. Naam.
Unaona anavyozungumza ni kama hakuna kitu kinachoendelea. Huku mnatapatapa, mlima unapasuka, Rigathi atatolewa na kadhalika.
Naam.
Yeye anaongea tu kama ametulia.
Naam.
Unasoma vipi lugha yake ishara?
Nafikiri kwamba lugha yake ishara inaashiria kuwa nyumbani ametulia na labda kura ya nyumbani iko mfukoni. Kura ya nyumbani ina maana kwamba wakazi wa Mlima Kenya, ingawa ni kweli kwamba huenda wabunge wengi wakamtoroka, Rigathi atafurahia uungwaji mkono wa watu wa Mlima Kenya.
Mkele, naomba nikukate kalima, weka kijiti hapo hapo ulipofika.
Naam.
Tuzungumze na Clinton kutoka Bungoma. Anasema usipochukua sasa hivi Lofty, hii mada haitaelekea kokote. Mimi ndio niko na hoja ambayo mmekuwa mkiitafuta kutoka saa 1 jioni hii. Haya, Clinton, uwanja ni wako. Changia.
Nashukuru.
Naam.
Mimi nilikuwa nataka kuchangia hivi. Clinton Wanyonyi kutoka Bungoma.
Naam.
Unakumbuka hiyo wakati uliopita kama tukipiga kura hiyo 2022, sisi kama watu wa Bungoma tulipiga kura ya yani ya huruma. Yani tuliona kwa venye walikuwa wanapeleka deputy president, venye siasa ilikuwa inaendelea kama president venye alikuwa anampeleka, tukasema tupige kura ya huruma.
Naam.
Na ukikuja huku Bungoma watu wengi wazungumza kuhusu ya kwamba Mheshimiwa Rigathi Gachagua ndiye watampigia tena kura ya huruma kulingana na venye tunaona hali inaendelea.
Mshapanga tayari? Mmepanga tayari?
Nishapanga tayari. Nashukuru.
Asante, asante sana Clinton. Bernard kutoka Kisumu, wachanganuzi wanasema pia Raila na mkono wake hapa katika kupasuliwa kwa mlima na mahangaiko ya Rigathi Gachagua. Wa Kisumu mnasemaje kuhusiana na hilo?
Yes, Lofty Matambo, habari ya jioni.
Njema kabisa kaka, hujambo?
Yeah, niko salama sana. Mimi ni Abedera kutoka Kisumu.
Naam.
Sasa nikichangia mada Lofty, mimi kwangu unaona Kindiki anafaidi sana na inafaa ashike hiyo nafasi ya Mlima Kenya, kwa sababu unajua Riggy G tangu achukue uongozi amekuwa na ubinafsi sana, na unajua Raila ni mtu mwenye sasa anacheza ile tunaita international politics.
Naam. Aha. Naam.
Sasa unajua ukimwekea mtego ni kama wewe mwenyewe umejiwekea hiyo mtego.
Unaona bwana, unaona nani anahusika katika mpasuko wa mlimani?
Sasa mwenye amehusika hii ni mpasuko wa mlimani. Unajua hawa samaki ndogo ndogo Sasa hawa ndio wanatumiwa kupasua mlimani.
Samaki wadogo.
Sasa kwa Kindiki naona ni kama Kindiki alikuwa amesimama kando kidogo, lakini sasa venye ameona nini ndume kubwa ameshikana na hizi hawa kuku ndogo ndogo, awezi hapa kuna nafasi yenye akisimama akona nafasi nzuri sana sana hapo. Sasa hayo ndio maoni yangu, Lofty.
Sawa. Asante sana kwa maoni yako. Mimi naona huyu bwana Bernard hajanipa jibu. Amenizungusha, kanizungusha kama vile wale wawakilishi wadi walizungusha, mwisho akaambiwa ajenda hapa ni ya kumuunga mkono Kindiki na kumpinga Rigathi.
Rigathi Kindiki.
Nimekukata kalima bwana Mukele, ulikuwa unatoa hoja yako.
Nilikuwa nasema kwamba katika karata hii ambayo kwa kweli shabaha yake ni kuishia katika kura za 2027, kila mtu ana manufaa ama ana mnofu wake anaolenga kwenye mchezo huu mzima.
Naam.
Naibu rais anajua kwamba kura ya mlima nitaipata hata nikitorokwa na wanasiasa, wananchi wako upande wangu. Upande wa rais pia ambaye amesemekana kwamba ana mkono katika masaibu yanampata naibu wake, naye pia ana kitu chake cha kufaidika. Vile vile inasemekana kwamba Raila naye pia yuko pale, amechangia katika tatizo linaloikumba Kenya Kwanza.
Kwa kuingia nyumba ya wenyewe. Naam.
Kwa hivyo naona kila mtu ana maslahi yake na itategemea uzito wa mtu ama
Ana maslahi yake. Ufundi wa mtu
utavutia watu wangapi upande wako. Kwa mfano, kuna ripoti zinasema kwamba huenda Rigathi Gachagua analenga kutafuta ushirikiano na Bwana Kalonzo Musyoka, ambapo akipata hizo kura za
Ukambani.
mashariki kwa mfano, akiongeza na zile za mlima, anaunda kura kubwa ama kapu kubwa la kura ambazo zitamtikisa rais iwapo ataamua kumtenga katika kura zijazo.
Bila shaka ndo tathmini yake Mukele. Janet, katika tathmini hii yote ya kwamba huenda kuna mkono wa mtu na kadhalika, unaona Rigathi anaweza kujitengenezea masaibu? Manake alivyosema kwamba yeye hana wasiwasi, anajua mlima uko kwake, lakini wakati alipoicheza hii karata Rais William Ruto akiwa naibu, yeye alicheza na idadi ya wabunge kwanza. Wabunge ndo wakateremka. Kwa mfano kama eneo la Kilifi ntokako, kulikuwa hakuna wimbo mwingine isipokuwa Chungwa, lakini akaingia pale akamnyakua Owen Baya, akaingia pale akamnyakua Aisha Jumwa, akaingia akaja pia upande wa huku juu akanyakua baadhi ya watu ambao walikuwa wanasema, kwa mfano kama Ken Nyale alikuwa anataka kusimama upande wa kaskazini kusini mwa Kilifi, wale ndo wakabadilisha katika mabano ground.
Aisha Jumwa.
Sasa je, mwenda peke atafika kweli? Manake huo mlima ni kama hawa 90% ulioitaja yote inasema hatukutaki. Atazipata kura za mlimani?
Ninachotaka kwanza kufahamu kabisa ni kile ambacho wazungu wanasema what is the end game. Ukimwona kama rais wa sasa William Ruto alikuwa na nia ya kukuwa rais. Kwa Riggy G tunaweza sema yeye pia anatazamia kuwa rais wakati mmoja, ama kwake sasa anataka tu kukuwa naibu wa rais kisha isalie hapo. Lakini kama unavyofahamu siasa za Kenya, huwezi tembea peke yako.
Naam.
Ni kama kukwea mlima. Huwezi kwea mlima peke yako, lazima unahitaji watu wa kukusaidia, haswa Mlima Kenya. Ibrahim anafahamu maeneo hayo, watu wanakwea mlima siku nyingi.
Usiguse mlima.
Siguse mlima.
Sigusi, ndio sababu namuelekezea Ibrahim, utahitaji yule mtu wa kubebea mabegi na nini na nini. Kwa hivyo kwa kawaida, kwa jumla siasa zinahitaji zile numbers, tunasema it's a game of numbers. Sasa kwa Rigathi itabidi naye pia aanze kutafuta. Umemwona kama Rais William Ruto sasa ameanza kujumuisha maeneo mengine ya nchi. Kwa sasa ameingia eneo la Nyanza ambalo kwa kawaida linahusishwa na Raila Odinga. Kule magharibi tayari alipenyeza kitambo kupitia kwa Musalia na kwa Wetangula.
Wetangula.
Na sasa ameingia Kakamega, amemchukua aliyekuwa gavana wa Kakamega Oparanya.
Naam.
Hizo ni figures, numbers anazitafuta kule Western pia. Sasa itabidi pia Riggy G na yeye Aanze kutoka mlimani. Si kutetea mlima peke yake, usiguze mlima, usiguze. Kuna maeneo mengine ya Kenya, kwenu pwani, tunamtaka Riggy G pia atembee kule.
Ende akawaambie watu pia msiguse maji, msiguse bahari.
Ambia kina Katana, Katana sasa na nyinyi njooni mniunge mkono.
Mniunge mkono.
Naam.
Akitoka hapo aende Narok akasemeje?
Narok.
Msiguse mbuga.
Simba.
Msiguse simba.
Na msiwaguze mifugo.
Naam, Steve, tukimalizia, maanake ametoa hoja nzuri sana. Mwisho wa kwisha nini? Au Rigathi atataka nini ili sasa hivi atetewe ama akataliwe? Tukimalizia.
Kadri ninavyomwazia naibu rais, naona mtu ambaye yuko katika njia panda. Mimi mwanzo kabisa, labda kabla hata ya kujibu swali hilo, nahisi kwamba masaibu yake yanatokana na mambo mawili. La kwanza linatokana na hulka na msimamo wake kama mtu binafsi, ambao labda tukizungumzia msimamo, yeye akiwa naibu wa rais tulimtarajia awe ni kiongozi wa kitaifa, lakini alipoanza kuzungumzia masuala ya hisa kidogo maeneo mbalimbali ya nchi ya Kenya yakaanza kumwogopa.
Naam.
Hilo ni kosa la kwanza alilofanya. Kosa la pili ambalo naibu rais alilifanya ni kwamba ninatilia shaka uhusiano kati yake na wabunge kutoka mlimani, kwa sababu idadi ya wabunge ambayo inakisiwa kufika hadi 60 ambao wanampinga kutoka mlimani pekee si idadi ndogo. Na cha kusikitisha zaidi ambalo labda swala ambalo kidogo lilinitia woga ni nilipobaini kwamba hata mbunge wa Mathira, mbunge wa naibu rais anampinga, yaelekea lipo tatizo.
Naam.
Na tatizo hilo labda linatokana na yeye kama mtu binafsi, personality yake, uhusiano wake na wa viongozi wengine. Wengi wamelalamika kwamba ni dikteta.
Aha.
Yeah. Sasa labda huo dikteta wa kiimla, huo msimamo ndio ambao unawaogofya baadhi ya wabunge.
Ana uongozi wa kiimla.
Nafikiri kwamba aanze kwanza kwa kujisaili mwenyewe, ajue tatizo liko wapi. Naam.
Aha, safi sana. Tukimalizia msimamo kwamba wa kujilaumu ni yeye mwenyewe, unashikilia msimamo huo, tathmini yako tukimalizia?
Niruhusu nitoe ubashiri tu. Kwa ubashiri wangu ni kwamba hivi ni vita vya makundi mawili ambayo yananuia kumalizana, na swali ni nani atakayemaliza mwingine kabla yeye kumalizwa. Ukweli ni kwamba japo kitaifa mazungumzo hayo ya Rigathi ya hisa na mambo kama haya yanaonekana kama si ya kitaifa, pale katika mlima ni mazungumzo ambayo yanasikizwa na yana maana kwa watu wa mlima. Vile vile kumbuka mwaka 2013 katika ghasia za mwaka 2007 2008, taifa nzima lilipokuwa likisema kwamba rais wakati huu Uhuru Kenyatta kwamba alihusika katika kuchangia ghasia na kutoa mambo yale yale yote na hadi kumpeleka ICC, ndio mambo ambayo yalileta mapenzi kwake na watu wa mlimani.
Naam.
Kitaifa hakupendwa, ila mlimani alipendwa. Vile vile mazungumzo haya ya Rigathi ambayo hayapendwi kitaifa, mlimani anapendwa. Kwa hiyo ni vita, kwa sekunde chache ni vita, na wabunge hawa pengine wammalize Gachagua kwa sasa kwa kumbandua. Wasipomaliza kwa sasa kwa kumbandua, ni wakutane naye debeni naye awamalize.
Aha.
Ndio jambo ambalo litakuwa ubashiri wangu huo.
Ubashiri wako unatumia kampuni gani ya ubashiri?
Karanja kutoka Mlima.
Karanja Betting. Haya jamani, katika hali ya kumalizia labda sekunde zako 10 kumalizia Janet, hata wewe pia unatoa ubashiri wako.
Kwangu sitatoa ubashiri, maanake siasa ni mchezo unaobadilika kila uchao.
Ehe.
Langu jicho.
Lako jicho. Lako sikio.
Langu nasubiri kuona hatma.
Ehe. Hatma.
Naam, ni mapema kubashiri, lakini nimejaribu.
Ehe. Wataweza kumbandua?
Sidhani kama atabanduliwa, lakini watamtikisa.
Ehe. Watamtikisa.
Naam.
Utikiswao mara mwisho huanguka. Naam, aha, Musamali.
Nafikiri kwamba katika siasa alivyosema Janet ni kwamba ni maslahi siku zote tu ndio ambayo husalia thabiti. Katika siasa ndio ambayo hayabadiliki. Nafikiri kwamba hebu tuone nani hapa mjanja. Huu ni mchezo wa wanasiasa, wanasiasa na siasa zao hawakujali wewe mwananchi. Kwa hivyo hebu nifuatilie kwa makini, ikikaribia mwaka 2026 nitakuwa na tathmini halisi.
Aha.
Naam.
Safi kabisa. Mimi tu langu ningependa kumshauri Rais William Ruto jinsi alivyo kimya aendelee hivyo hivyo, asije kumbandika jina mwenzake la tangatanga kama alivyobandikwa yeye wakati ule na akachukiwa na kupendwa kwa mizani sawa. Anyamaze, Mlima utokote. Na mtazamaji, msemo wa siku kama kawaida twakuacha nao ni kwamba heri kuliwa na simba kuliko kuliwa na fisi. Msemo wetu wa siku leo nasema ni heri kuliwa na simba kuliko kuliwa na fisi. Janet, simba ni nani na fisi kule mlimani?
Aha. Sijui kwa kweli Simba ni nani, lakini wacha tusubiri tuone atajitokeza kabla.
Watu wa mlimani, tathmini ni yenu, mtachagua simba au fisi. Naitwa Lofty Matambo wa Hariri, asanteni sana, tuwatakia usiku mwanana.